Wapenzi wa bunge wa Original East Media, kama kawaida ni yule yule sauti wenu Sera, na siku zote huwa analeta yanayojiri DM na ni kitu gani wabunge wetu wanataka tukiongelee kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo kupitia DM zetu watu wengi wamesema kwamba Mange Kimambi yuko sahihi. Na kwa nini amesema Mange Kimambi yuko sahihi? Ni kwa sababu alichomkataza Shilole ni ile repetition of the same mistake, kwa sababu anasema you can be stupid once, lakini if you're doing it over and over and over then you are worse. Sasa hapa ni kwamba Mange Kimambi alikuwa tu anampa warning dada Shishi kwamba wewe huchoki kuolewa na vitoto vidogo. Tukumbuke kwamba Shilole alishawahi kuwa engaged na Nuhu Mziwanda. By that time Nuhu Mziwanda alikuwa na miaka 17 tu, na uliona kwamba walidumdumu kama miaka 3, na baadaye penzi lao liliishia kwa Nuhu Mziwanda kwenda kuzaa na kibinti kidogo kabisa cha umri wake. Kwa hiyo yeye Shilole kipindi ako na miaka karibu 20 na Nuhu Mziwanda alikuwa na miaka 17. So hiyo story nayo ilikuwa ni bonge la story magazeti kama yote, na of course Mange Kimambi alitakiwa tu, alikuwa anamkumbusha kwamba ulingejua na Nuhu Mziwanda mkaishi naye, matokeo yake yakawa hayo hayo. Baadaye ukaja ukaolewa na Uchebe, ndoa kabisa tena ukawa unamuita ustazi, matokeo yake ni vipigo, na sasa hivi tena unaenda kufanya the same mistake. Na Mange alichomwambia ni kwamba Mario siku zote wanakuwaga na hasira sana, wanataka kuprotect kwa sababu wanajua kwamba wewe una pesa unaweza ukaibiwa na mtu yoyote. Kwa hiyo uvivu kidogo tu kipigo kiko nje nje, na tunavyojua wanaume bwana, hata kama unamzidi miaka 10 siku zote huwa wana ile tabia ya kutaka kuwa wakubwa zaidi yako kwenye ndoa. So Mange ni kama alikuwa anampa warning, na hiyo warning ya Mange sio tu kwamba inaenda kwa Shilole. Hii warning pia tunaweza tukaongelea mtu mwingine, mfano ni Auntezekiel. Auntezekiel tumemuona kwamba mara ya kwanza aliolewa Dubai na kitoto kidogo kabisa na hiyo ndoa tuliona ilivyoishia, na baadaye tukaona Auntezekiel amezaa na Moses Iyobo, nayo pia ma same mistake tumekuja kuona tena ilipoishia, na sasa hivi Auntezekiel yuko na Kusa. Kwa hiyo they do the same mistake over and over waki expect different results. Mtu mwingine pia ambaye tunaweza tukamwongelea hapa ni mwanadada Wolper Stylish, ambaye yeye tunajua kabisa ameshafanya hizo mistake not once not twice na vitoto vidogo vingi, na imefikia hatua juzi Harmonize kumwaibisha mpaka hayo mambo yakatokea yaliyotokea, na sasa hivi Wolper tena hako na kitoto kingine kidogo. Kwa hiyo tuna Mange Kimambi anachokisema ni sahihi kwa sababu anajaribu kuwafundisha. Mtu mwingine pia ambaye tunaweza tukamtolea mfano kwenye hili sakata zima la vitoto ni Wema Sepetu. Tuliona kwamba Wema Sepetu tangu ametoka kuwa na Idris amekuwa na vitoto vidogo vidogo vingi kwenye huo mstari, na sasa hivi tena Wema Sepetu anatoka na kitoto kingine kidogo kabisa na anakiita roho yake. Yaani unaambiwa kambini yeye Wema hashikiki, yani hata akiwa anabadilisha nguo kile kitoto kinakaa pale kinamsubiri dada Wema abadilishe nguo. Madenda ni kama yote kulana madenda kupeani hivyo tu. Wema kazi yake ni kukipa hela kwenda kunywa na kurudi, na then kinakuja kinamsugua. So ni kitu ambacho Mange anakisema ni kitu ambacho kinawakera wengi. Kwa hiyo DM amekuja akatuambia kwamba bwana yeye East, hebu ongelea hili swala, kwa sababu sio tu kwamba tunaongelea tunasema tunamsifia Shilole kwa sababu eti ni mtafutaji, lakini pia kwenye swala zima la wanaume anakosea. Kwa nini asitulie tu mpaka aje apate mtu mwenye eji kama yake? Ikumbuke kwamba Shilole amezaa mtoto wake akiwa chini ya miaka 10, mtoto wa kwanza, na amezaa mtoto wa pili akiwa chini ya miaka 13. So Shilole ana watoto wawili akiwa mtoto mdogo sana, na Shilole sio mtu mzima mpaka sasa hivi tunavyoongea, Shilole hata miaka 35 hajafika, ila ana watoto wenye miaka karibu 18 kuendelea. So dada Mange Kimambi alichokuwa anatoa sio tu ujumbe kwa Shilole. Mange Kimambi ametoa ujumbe kwa ma celebrity wengi ambao tukiwataja hapa tutataja siku nzima, waache tabia za kutoka na vitoto vidogo, kwa sababu namuona hata Irene Uwoya naye yuko kwenye hiyo hiyo system. Yani imekuwa kama ni trend kwamba kila mtu anatoka na mtoto mdogo na anajisikia yuko so so proud. Ila katika wote ambao tuna uhakika kabisa penzi halitadumu na sio kwamba tunawaombea mabaya, ni Aunty na Kusa, Wolper na hichi kitoto, na pia upande mwingine Wema na hichi kitoto. Hayo mapenzi hatujui kama hata Shilole ni kama ana repeat the same mistake. Watoto wadogo bana wanahitaji pia kuwa na watoto wadogo wenzao. Mwisho wa siku utataka uchukue watoto wadogo na bado udange kwa baba watu wazima waliooa. Wewe vyote unataka, wewe ni nani? Sisi kama Original East Media huwa hatuchukui side, lakini kwenye hii tunataka tu tuwaambie ukweli kwamba ma celebrity jaribuni kujiheshimu kidogo, kwa sababu mfano kama Wema Sepetu anaenda kutoka na mtoto wa miaka 16.
Ukiangalia vizuri huyo mtoto wa miaka 16 ana vitoto vinzie vidogo sana vya high school kwenye picha zake, unaona eh? Kwa hiyo lazima atakuwa na ka girlfriend kengine and then Wema ndo anakuwa jimama. Kwa maisha yamebadilika. Zamani wadada walikuwa wanakuwa na boyfriend wa age mate and then anakuwa na sugar daddy wa kuwalea. Sasa hivi mwanamke analea kijana na pia anakuwa ana sugar daddy wa kumlea. Where are we heading? Na celebrity mkiwa mnafanya vitu kama hivyo mnakuwa mnaonyesha mfano gani kwenye jamii? Mpaka wakati mwingine, sisi ndio Original East Media. Kama tumekosea, please comment down below tuambie, lakini usisahau ku subscribe button na notification bell kubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Bye bye.